Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.
Amen.
Sasa cha ajabu kabisa, nani anaweza kumaliza Yesu?
Amen. Hayupo.
Corona haiwezi kumaliza Yesu.
Amina.
Kwa sasa kwa nini watu waishi kwa mashaka na hofu na uoga na hayo mambo yote ya kisayansi, usafi, nawa mikono, sanitizer, sijui vitu gani wewe fanya, lakini hayo hayawezi kukunani. Na ndio maana hata madaktari tumesikia madaktari Italy wengi sana wamefariki pamoja. Unafikiri wale walikuwa tu sio sanitizer, yani wamevaa nguo zote kama maninja hivi, yani hakuna hata kitu kinachoonekana, ni macho tu hivi, lakini bado wamekufa. Sasa semse wewe unadhani kwa hivyo tunafanya hizo precaution tu kawaida, lakini Mungu mwenyewe ndiye anaweza kulinda watu wake.
Amen.
Kwa mfano watu anaweza huwa tunatengeneza nyumba kwenye tunaweka milango, lakini kama watu wakiamua kukumaliza, piga shaba tu ile nani kufuri huko, wanaingia.
Wanaingia tu.
Ni kweli.
Au wachawi ambao wanaingia bila kufungua mlango.
Wanaingia wanafungulia makalio. Mlango umefunguka.
Piga geti na geti. Akifika katika ingine kwenye bati anaingia.
Anaingia. Unaona? Kwa hiyo watu wamekuwa na shida sana. Hii corona imeleta shida. Maana dunia yote sasa hizi imesimama.
Amen.
Hakuna elimu inaendelea.
Ya, kweli. Kuna kitu
Hakuna wanafunzi wanasoma, hakuna uchumi una nani, dunia yote imesimama.
unaokuwa.
Nilikuwa naongea jana na rafiki yangu Bob Satyada yuko Rajput kule India.
India.
Anasema ndugu, tunapata wakati mgumu sana. Hata sasa ninaona yuko ameniandikia message hapa. Anasema tuna wakati mgumu. Tunaomba angalau yani mtu support, yani tumo ndani, hakuna chakula, hakuna nini, tutakufa ndani, mtusaidie ndugu zetu.
Amen.
Unaweza kuona hali ni mbaya.
Kweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uoga. Shetani ameweka uoga kwa watu wa dunia, vyo watawala wa dunia wameogopa. Watu ingia ndani, sasa waingie ndani watakula mawe. Watakula mawe. Lakini hatuwalaumu. Ni kwamba hawajui kwamba dunia hii yote ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana. Na Bwana alitoa gharama siku ile ya mnada, yeye akafika gharama. Tumesoma hapo kwa wale ambao wameingia sasa hivi. Ufunuo Yohana sura ngapi? Sura ya 5, si ndio? Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9, hebu soma hapo tena.
Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Hallelujah.
Umenunuliwa kwa damu ya thamani. Wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tu mambo ambayo ni ya kawaida, lakini uhai wa mtu aujuae uko mikononi mwa Mungu.
Amen. Amen.
Yeremia kuna wakati fulani walivyokamatwa wa kwenda utumwani Babeli, wakawa wanamuuliza pale, vipi nabii nasema? Anasema basi sasa saizi nyie nendeni, aliyeandikiwa kufa atafanya nini?
Atakufa
Aliyeandikiwa kuuawa atauawa. Aliyeandikiwa kuuawa kwa upanga atakufa kwa nini?
kwa upanga,
Aliyeandikiwa kufa kwa njaa atakufa kwa nini?
kwa njaa,
Aliyeandikiwa kufa kwa tauni atakufa kwa nini?
kwa tauni.
Kwa tauni. Wewe unachotakiwa ni kuamini kwamba yuko mdosi mmoja, yuko tajiri mmoja anaitwa Yesu Kristo. Alitununua, akamnunulia Mungu watu wa kila rangi, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila. Sisi ni mali ya Mungu, ni mali ya Kristo Yesu. Hivyo anatuangalia, na ndio maana Biblia inasema macho ya Mungu huzunguka zunguka huko na kule duniani, hukimbia kimbia, akitafuta ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu kwao wote wamwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Daudi akasema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hata hapo sitaogopa mabaya, maana Mungu yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Ameandaa mezani, ameandaa meza machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Amen.
Wema na fadhili za Bwana zitamfuata. Hebu tusome hapo Bwana, huo ni mstari mzuri sana.
Haleluya, haleluya. Zaburi ngapi?
Zaburi sura 23.
Zaburi sura 23 kuanzia mstari
Kuanzia mstari wa kwanza.
wa kwanza.
Haleluya.
Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
kando ya maji ya utulivu huniongoza,
kando ya maji ya utulivu huniongoza,
hunihuisha nafsi yangu.
hunihuisha nafsi yangu. Hata kama korona inataka kukuangamiza, Mungu ana uwezo wa kukuisha na kukuponya.
Amen.
Na
Nilikuwa ninaangalia mahojiano ya mtumishi wa Mungu mmoja na mtangazaji mmoja kwenye TV moja. Anasema sasa nyewe wachungaji mnasema yani mna upako, yani mnatuambia njoo Bwana utapata nini, yani upako tu gusa namna umepona. Sasa mbona corona sasa watu wanakufa na sasa hata mwendi hamwaombei. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa amembana kabisa yule mchungaji, sasa mwende hata Mloganzila mkaombe huko huko. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, imani chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Uwezo wewe ukaenda tu, haya mimi naenda hospitali naanza kuwaombea watu. Watu wale lazima wapate neno. Hata hivi wanavyosikiliza, wanavyotazama kwa Facebook, kokote kule, ukiamini unaweza kupona. Kwa sababu kama Lazaro alifufuliwa akatoka kaburini, sasa sembuse huyo ambaye hajafa. Kwanza huu ugonjwa hata si kusema mkubwa kihivyo. Ni homa tu ya mapafu na nini, mafua mafua na vikohozi. Basi umekuja tu na kiki na nini na umewachanganya kidogo.
Sema tu umekuja na kiki. Una mikwala kweli
Lakini
Umepewa promo sana.
kweli.
na promo ya kutosha yani. Sasa wewe mpaka dunia yote watu wamefungiwa ndani. Yani umewekewa mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Lakini Biblia Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kiwa na kitu.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, ukilichukua neno la Mungu kama lilivyo, lichukue tu kama kichaa, wewe ulibebe. Unajua imani kidogo huwa yani ni kama unatakiwa utofautiane kidogo na ile intelligent yako ya kawaida. Ukisema I'm so intellectual, hapo huwezi kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Imani inasema ukikanyaga kwenye maji unazama, lakini Yesu anamwambia Petro njoo juu ya maji.
Amen.
So unaona ni vitu tofauti kabisa. Imani inasema hivi ukifa huwezi kufufuka, lakini Yesu anamwambia Lazaro njoo huku nje, anaitika.
Siku tatu amelala.
Imani inasema hivi hela huwa zinatunzwa benki. Nani sayansi na maisha yetu ya kawaida inasema hela zinatunzwa wapi?
Benki.
Benki. Na ni lazima hasa uwe na ATM ndio uzitoe, hata kama una hela zako pale benki huwezi ukaenda tu kwenye ATM kwa jina la Yesu, hela toka hapa. Haziwezi kutoka. Lakini imani ni tofauti.
Amen.
Imani inamwambia Petro nenda kavue baharini samaki atakayezuka wa kwanza. Angalia kinywa chake, anakuta shekeli. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kiko beyond of our understanding.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, yes.
Kiko juu sana yani, kwa sababu kwa mfano jana tulisoma andiko moja Yeremia 20:23 23 linasema kwamba nitaenda wapi hata nijifiche na uso wa Mungu? Nikisema nitaenda wapi? Ni nani? Hebu soma hapo labda.
Yeremia
Yeremia 23:23.
23:23, neno la Mungu linasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Wewe unaweza kujificha kokote asikuone, asema Bwana.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana.
Asema Bwana.
Unaweza kuona.
Ndio.
Yaani sasa akili hapo unafikiri inashika nini? Yaani inasema hivi, yaani mbinguni kote huko ambako hatujafika lakini tunajua kupo. Pote, yani Mungu amejaa. Na nchi yote, yani wewe pote hapo. Biblia sehemu nyingine inasema kwamba ndani yake tunatembea. Yani pote hapa hewa hii ni Mungu tu yupo. Yaani wala sio hayuko mbali. Unajua watu wengine wanaomba, oh Bwana, anakamua macho yani amuone Mungu kama anatokea kwenye mawingu. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Mimi si Mungu aliye mbali.
Amen.
Miungu aliyo mbali hiyo ni miungu ya kibinadamu na mapepo. Hayo ndio yako mbali mpaka uliite. Litoke kasome kwa huko. Ndio lije.
Ulifuata Pata kwenye mito.
Lakini Mungu aliye hai, yani pote hapo wewe unapotembea.
Na ulipelekee mbuzi.
Amen.
Likale likameze mbuzi kwanza.
Au kama mtumishi Elia alivyomwambia labda amelala Mungu wewe.
Sasa Biblia inasema Mungu wetu huyu yuko kila mahali. Yaani wewe hapo ulipo tayari umezungukwa tu na Mungu kila mahali, yani yuko Mungu.
Amen.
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 Sasa unaona akili zetu zinafanya nini? Zinafera, yaani huwezi ukaelewa. Sasa wewe unatakiwa ulichukue hilo neno kwa imani hivyo hivyo lilivyo, kwamba Mungu yuko kila mahali.
By faith.
Amen.
Umemaliza. Sio tena kwanza yuko, hebu tuchukue hewa hii kidogo tuingize kwenye nani kidogo.
Kwenye microscope.
Kwenye microscope kidogo tupime, tutamuona Mungu. Huwezi kumuona.
Amen.
Lakini Biblia inasema Mungu si Mungu aliye mbali. Mungu ni Mungu aliye karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu
Amen.
Amen.
aliye karibu sana.
Amen.
Wewe mwenyewe unahitaji tu kurelease your faith. Once you release your faith, utaona mambo yakitokea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Utaona mambo yakitokea. Mtumishi wa Mungu unayemsema wa India ndio nilienda kuhubiri huko.
Amen.
Mambo makubwa yalitokea, mambo ya ajabu ya kutisha. Nilikuwa nahubiri karibu mpaka saa 9 za usiku India huko. Na ukitoka pale kila mtu anataka kugusa, yani wanashangaa kwanza wakiniona tu kwanza na nywele fupi, hata nao wananishangaa. Alafu mweusi alafu ana nywele fupi.
Sema ni nabii huyu.
Amen.
Nabii ametoka Afrika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie ile nani 23 tu alafu tuelekee turudi kwenye Ufunuo.
Amen.
Zaburi 23. Tulikuwa tumefika mstari wa 3.
Zaburi, tulikuwa tumefika mstari wa 3,
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza.
hunuisha nafsi yangu. Tunaenda mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli,
Naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya.
Usiogope mpendwa, uoga ni dhambi.
Kwa
Uoga yani unapoogopa kana kwamba wewe shetani ndio mkuu, kama kwamba korona ndio tena amekuwa Mungu. Bwana, magonjwa yako makali tu ambayo mengine nayo yanatisha.
yalikuja yakapita mengine.
Yakapita.
Nilikuwa rafiki yangu mtaalamu wa wanyamapori alishawahi kuniambia kitu kimoja. Wanafundishwa kwamba unapomwogopa mnyama akigundua tumemwogopa anakumaliza.
Anakumaliza. Anatembea na wewe hata mbwa tu.
Hata yule wajuzi.
Unaangalia
Hata ule mbwa wa juzi alikuogopesha.
Sikuogopa, yule mama kunishambulia.
Mzee alitaka kuchukua.
Ataka chukue point.
Yaani ndivyo ilivyo.
Nikasema siogopi.
Yaani wewe ukisha, yani kuna wengine saizi hata hofu na corona wanakufa na hofu.
Amen.
Kuna watu wengi sana sio hawajafa na ukimwi, wamekufa na hofu tu.
Ni kweli ndio
Hofu sasa hii dawa, hamna dawa, hamna nini. Hofu, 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 hofu. Sasa ikitokea tu umekohoa, tayari. Ukitokea tu sasa watu jamani, hata zamani sikuwa tunachemka. Sasa ukichemka tu tayari unaanza kwenda kujisalimisha.
Amen.
Siku 14 karantini.
Pigwa saizi mtakuwa mnapigwa hata mwezi.
Tunaendelea.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4b. Kwa maana wewe, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Rudia hapo, nijapopita katikati ya bonde la mauti. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Yani tunatembea saizi katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Hofu imewashika watu. Hofu imewashika watu. Wengine wanasema huu sasa nchi yao hawajafunga nani, wakati tunapakana si tutakufa huku. Sasa sio ukae huko kwenye nchi yako. Kwa nini ukae ufuatilia fuatilia nchi ya watu bwana?
Amen. Sitaogopa mabaya,
Sitaogopa mabaya,
kwa maana wewe upo pamoja nami.
kwa maana wewe upo pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
na kikombe changu kinafurika.
na kikombe changu kinafurika afya. Haleluya.
Amen.
Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata
Hakika, surely, hakika, surely, wema na fadhili zitanifuata
siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hebu ona sasa, leo watu wanaambiwa hakuna kwenda kanisani.
Haleluya.
Daudi anasema nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Milele.
We have to. Unaweza kuona tunapaswa gani? Wewe unakimbilia ndani, shetani ndio anapiga vigeregere, anasema sasa ngoja niwamalize.
Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hata hapo sitaogopa kitu. Sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huwezi kuogopa kwa imani, lazima uwe umejaa neno la Mungu. Lakini kama una neno utaogopa tu. Utaogopa. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hata hapo sitaogopa kitu. Maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Wachungaji nimewahi mimi kuchunga ng'ombe. Baba alikuwa anafuga ng'ombe na mbuzi na nini. Kwa hiyo mchungaji lazima uwe na fimbo. Sasa nyakati za Biblia, kwa sababu wanyama walikuwa wengi, sio tu fimbo, lazima uwe na rungu, gongo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ni simba anakuja kama alivyokuwa anafanya Daudi, anakula na kichwa, anaona nyota nyota, kama sio kukimbia ama ni kufa. Kwa hiyo walikuwa na gongo. Gongo yani akipigwa mnyama akiliona hivi kama alivyosema ndugu, hilo gongo vipi hilo? Hapana. Yaani anageuza njia kama alikuwa haji kukutana wewe, anaondoka. Sasa katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo wakati wote yuko na gongo. Maana Biblia inasema Yesu ndio mchungaji mwema. Anasema Yohana 10:10 anasema mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Lakini mchungaji wa mshahara ambaye kondoo si kitu, akimwona mbwa mwitu anakuja anafanya nini? Anakimbia. Sasa Yesu hakukimbia, alipanda msalabani. Akiwa na alivyoshuka kula akashuhudia, anasema yale masaa matatu alimnyang'anya shetani enzi na mamlaka palipokuwa na giza, ndipo mnada ulikuwa unaishia hapo. Alivyolipa ile damu akamnyang'anya enzi na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaja katika msalaba akazishangilia kwa mkogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa Daudi huyu aliishi zamani sana, hata Yesu hajaja. Sembuse sisi tunaoishi majira haya ya Agano Jipya, Biblia inasema agano hili ni agano lililo bora zaidi. Ni ahadi zake ziko bora zaidi kuliko zile za kwanza. Kwa nini sisi tuogope? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakualika siku ile ya kesho, wewe uliyenunuliwa kwa damu ya thamani, hakikisha unakuja pale Kiseke. Kutakuwa na neno fupi la shukurani na tutaweza kumwomba Mungu kwa ajili ya dunia hii. Tutaomba kwa ajili ya Mungu kuachilia hofu yake, ili hofu ile ikameze hofu ya shetani ambayo imewazonga watu na kuangamiza, japo wamenunuliwa kwa damu ya thamani, na wanadamu wengi pia hawajui kuwa wamenunuliwa. Sasa wamejaa hofu. Tutamwomba Mungu ili kwamba ile hofu iliyofunika ulimwengu sasa ya kishetani iondoke, hofu ya Mungu iachiliwe. Daudi anasema nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wengine wanasema hapana, hakuna, wakati wa corona hamna kwenda kanisani, nenda mkakae kwenye majumba yenu. Daudi anasema hivi, ni heri kuwa nyumbani mwa Bwana siku moja, just one day, kuliko siku elfu kukaa katika hema za uovu. Hema za uovu ni zipi? Majumba yetu hayo yote ni hema tu za uovu. Watu kwenye majumba humo wametoa mimba, watu kwenye majumba humo wamepiga wake zao, watu kwenye majumba humo wamechepuka, watu kwenye majumba humo wamefanya vitu vya ajabu, wametengeneza madawa wakaloge wenzao, watu kwenye majumba humo wametengeneza mbinu fulani wawaangamize watu hata kisayansi kwenye majumba humo. Yani kwenye majumba humo kuna vitu vingi. Sasa Daudi anasema hizo ni nyumba za uovu tu. Ni aheri kuwa siku moja katika nyua za Bwana kuliko miaka elfu katika hema za uovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa shetani anasema hapana, hakuna kwenda kanisani kwa sababu mtaambukizwa. Hiyo ni kusema hivi, huo ni upagani. Maana huo ni upagani. Huko ni sio kumwamini Mungu. Kwa sababu kama Biblia inasema hivi, wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Iweje tena hawa watu ambao Mungu yuko katikati yao, halafu tena wakutane tena na shetani hapo awaambukize magonjwa? Haiwezekani. Ina maana hilo kanisa basi lazima tuliwekee mashaka, kuna nini hapo? Hiyo nyumba ya ibada yoyote lazima tuwekee mashaka, kuna nini? Daudi anasema ni heri siku moja tu. Sasa saizi watu wamepigwa likizo kuabudu, likizo isiyojulikana, si ndio?
Amen.
Si ina maana mpaka korona ikome ndio watu wakaabudu.
Ndio, ndio. Ndio.
Daudi tunajifunza mambo mengi sana kwa Daudi. Daudi anasema hivi, Alivyokuwa amepata shida akapewa mambo matatu. Akamwambia chagua, upigwe na maadui zako miaka 3, au upigwe kwa njaa miaka 3, au upigwe na tauni, yani nikupige mimi mwenyewe siku tatu.
Ndio. Ndio. Mimi mwenyewe siku tatu, na anatakiwa atoe jibu.
Tatu tu. Yaani tatu zinafanana na miaka 3 kukimbia kwa adui zako upanga. Daudi akasema mimi ninachagua kuangukia mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Mwa Mungu. Maana Mungu ni wa rehema, anaweza akagairi. Na kweli aligairi, alipiga tu masaa fulani, watu kama 70,000 akaanguka.
Siku moja.
Daudi akalia sana, Mungu akagairi. Alivyokuwa amefungua macho yake, Biblia inasema akamwona malaika mawinguni akiwa amefuta upanga wake akielekea Yerusalemu.
Yerusalemu kuiangamiza.
Ikaishia hapo, Mungu akagairi.
Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifudifudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wa nchi yetu Mheshimiwa Magufuli. Yeye anamwamini Mungu, anampenda Mungu.
Amen.
Jina lake liko katika kitabu cha uzima, kwa sababu matamko anayofanya hayawezi kuyafanya mpagani au mtu wa dini.
Kabisa.
Tuwake kuna watu wa dini. Kwa hiyo lazima awe ameokoka, lazima awe na Mungu ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wamepiga kelele jana tena amesema Bwana sisi lazima tuendelee kuabudu na kufanya kazi.
Na hatuzuii mipaka.
Na hatufungi. Wao kama wanaingia karantini huko sawa, ingia. Leta hapa nani tufanye kazi, tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na wakiendelea hivi tutaona watu wanachomoka hata nchi jirani wanakuja kuabudu. Maana watu wanampenda Mungu. Hawezi kuendelea kukaa tu akae mahali fulani aabudu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, popote pale unaponitazama, ujue kwamba wewe si mali yako wewe mwenyewe. Umenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya mwana kondoo. Wewe umenunuliwa, ni mali ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyeingia sasa hivi ni Ufunuo ya Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Lakini hiyo mstari wa 9 ndio inasema hivyo. Labda turudie kusoma tena hiyo. Ufunuo na sura ya 5 mstari wa 9. Rudia tena hapo.
Sura 5 mstari wa 9.
Nao waimba wimbo,
Neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe. Wakenya wanasema mdosi, tajiri,
Na
setera sijui nani bwenyenye, yani tajiri mkubwa ambaye yani wanadamu wote ni mali yake, amewanunua kwa damu ya thamani, wala hakubaki na deni, akamaliza deni lote.
Amen. Amen. Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
Kwa kuwa ulichinjwa
ukamnunulia Mungu
ukamnunulia Mungu
kwa damu yako
kwa damu yako, sio kwa damu ya kukopa.
watu wa kila, kwa damu
Maana kuna watu wana viutajiri tu vidogo vidogo, wamekopa hela benki alafu wanaanza kutukana watu. Yesu alinunua kwa damu yake.
yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
Na taifa.
Kwa hiyo ni watu wa dunia yote.
mataifa, watu wa dunia yote, yaani yote hiyo dunia yote Yesu ameinunua,
Amen.
Amen.
na watu wake wote amewanunua kwa damu yake.
Huyu ni mdosi.
Huyo ni tajiri.
Papa mapapa.
Unaona?
Amen.
Huyo ni tajiri, yani amemnunulia Mungu watu wote. Sasa wewe ni kuamini ama kukataa, hiyo ni juu yako. Whether you believe or not,
Society.
but he ought to. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amenunua hao watu. Wewe ukatae, usikubali, ufanyeje, wote tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa sisi si mali yetu wenyewe, bali ni mali ya Kristo. Kugua kwako kichwa, kugua kwako kichomi, yeye anajua. Chochote kile si umeibiwa, yeye anajua. Kila maana wewe ni mali yake. Na kama ukishakuwa mali yake, ina maana wewe hupaswi tena kuweza kukaa na maisha ya hofu na mashaka na nini. Hapana. Wewe ni mali ya mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa siku ya kesho pale Kiseke A, hakikisha unakuja bila kukoma na bila kukosa. Na nitakutajia namba kadha wa kadha ambazo hizi ni za watumishi wa Mungu ambao tunafanya kazi ya Mungu pamoja. Kama uko na swali lolote, unahitaji kupata maelekezo, Una chochote kile unataka upate maelekezo, unafikaje pale kanisani, andika hii namba ya kwanza ni 0766 81 76 58. Narudia tena 0766 81 76 58. Una swali lolote, unahitaji kuelekezwa kanisa hili liko sehemu gani, ili tuweze kuja kumwomba Mungu kesho na kumshukuru. Njoo umshukuru Mungu. Hiki alichotutendea ni kitu cha ajabu sana. Dunia na mbingu yote, wote walishindwa. Hakuna ambaye alinyanyua kichwa kwamba anaweza kutusaidia wanadamu. Kristo Yesu akautoa uhai wake miaka 2000 iliyopita na kitu. Namba ya pili ni 0753 38 30 67. Narudia tena 0753 38 30 67. Namba nyingine ni 0754 0754 55 86 67. 0754 55 88 67. Namba nyingine ni 0769 11 72 92. 0769 11 72 92. Namba nyingine ni 0754 38 43 88. Nataja tena 0754 38 43 88. Namba nyingine ni 0755 71 01 71. 0755 71 01 71. Namba nyingine ni 0758 42 93 14. 0758 42 93 14. Namba nyingine ni 0756 29 29 33. 0756 29 29 33. Namba ya mwisho ni 0755 41 71 23. 0755 41 71 23. Namba hizi unaweza ukawapigia. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao watakusaidia kukuelekeza kanisa liko wapi, ibada zinaanza saa ngapi. Hata kama umetoka sehemu mbali, labda ukae hapa mjini, ukifika umepotea, wanakuelekeza. Hata kama una swali lolote, hawa ni watumishi wa Mungu, unaweza ukauliza swali lolote, watakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya muda wetu hatutaendelea sana. Sasa tunafika mwisho. Na tunafikaje mwisho? Usiendelee kukaa katika dhambi, na shetani akaendelea kukutesa, adui akaendelea kukuonea, na hatimaye ukafa katika dhambi, ukaenda katika jehanamu ya moto. Wewe ulinunuliwa, lakini Mungu si dikteta wala halazimishi. Ndio anasema chagueni hivi leo ni nani mtakayefanya nini, mtakayemtumikia.
Mtumikia.
Mkinichagua mimi sawa, mkinikataa it's up to you. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kukubali kwamba hiyo kazi aliyoifanya Yesu msalabani nimeikubali na ninaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa ingia ndani yangu. Yesu akiingia ndani yako utaona ile emptiness. Unaona, unajua mwanadamu, Biblia inasema huwa hana utoshelevu. Utoshelevu wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yaani hiyo iliachwa nafasi kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini mwanadamu ambaye hajaokoka hana utoshelevu? Wewe mwanadamu ambaye hajaokoka, yaani mimi nakumbuka wakati ambao sijaokoka ndo nilikuwa nimefaulu hasa, nimeingia chuoni pale Dateki. Yaani siku ukiishiwa hela, yani hata 50 una mfukoni. Lazima utunge sababu. Uende kwa ndugu watu mdanganye vyovyote ili akupe angalau shilingi 50 ikae mfukoni.
Tunaita kilinda mfuko.
Yaani huna utoshelevu. Sasa unasema ukipata 50 labda utatosheka. Hapana. Ukipata unapata laki, ukipata milioni unasema ningepata milioni 2. Ukipata milioni 2 unasema ningepata milioni 3 hapa. Pata 3 zingekuwa 10. Yaani mwanadamu hana utoshelevu. Unaweza kuwa una njaa unasema yani leo nikikuta pilau nitakula. Ukishakula utadhani kwamba umetosheka.
Kesho tena asubuhi, ai nina njaa. Yaani mwanadamu hana utosherevu. Na utosherevu wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Na unatokaje? Pale unapompokea Yesu Kristo, anakuja anaziba ile hali ya kutoka kutoshereka. Sasa unaona mtu aliokoka anaishi katika maisha nini? Ya utosherevu. Sasa popote pale ulipo, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, umpokee na ufanye kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana wewe ulinunuliwa kwa damu ya thamani. Wewe ni kukubali tu, Bwana Yesu ulininunua. Kuanzia leo sasa ninakataa kujitawala mwenyewe, naomba unitawale wewe. Ataingia ndani yako na ataanza kutawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Funika macho yako sasa, wewe ambao unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, uone nguvu na uwezo wa Mungu ukiingia katika maisha yako na kubadilisha maisha yako kabisa. Funika macho yako pale ulipo na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Fuata sala hii nyuma yangu. Funika macho yako. Sema, Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Na nimegundua kuanzia leo kwamba kumbe mimi si mali yangu mwenyewe, bali nilinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Ninakubali kuanzia leo kwamba wewe ni Bwana wangu. Ingia ndani yangu sasa. Tawala maisha yangu. Nipe nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Na kuanzia leo nitembee katika nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nitaomba kwa ajili yako. Baba waweza, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu popote pale anaponisikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo umesema kila ajaye kwako Baba hutamtupa nje kamwe. Ninakusihi Baba sasa umpokee. Ninakusihi neema na uweza wako viambatane naye. Rehema zako Baba zimfunike na kuweza kumwatamia kwa mbawa zako. Umlinde na Baba ukampe neema na uzima ule wa milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Sasa tunakuja mbele za Mungu sasa. Nataka kuomba. Uko na shida ya namna yoyote, eh? Acha kusema tunamwamini Mungu, namwamini Mungu, lakini ukiambiwa utaombewa magonjwa yatatoka, unachomoka humo, unasema sasa hayo magonjwa kweli, ukimwi unaweza kupona, kansa inaweza kupona, corona hii inawezekanaje? Sio swala la corona. Nani, Lazaro alikuwa amekufa siku tatu huko kaburini ananuka, Lakini Yesu akamwambia liondoeni jiwe, uliondoe jiwe la kutokuamini, muamini Mungu. Usiwe tu kusema Mungu Mungu Mungu, kumbe wewe mwenyewe humwamini. Funika macho yako sasa. Uko na shida yoyote, weka mkono wako pale unapoumwa na funika macho yako, ninaomba. Utashangaa nguvu za Mungu zinakugusa mahali ulipo na unafunguliwa kabisa. Weka mkono wako pale unapoumwa, naomba. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwangalie Baba msikilizaji wangu huyu, mwangalie mtazamaji wangu popote pale alipo, amejifunza na amefahamu kwamba kumbe sisi si mali yetu wenyewe, bali tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Sisi ni mali ya Kristo Yesu, na mwenye mali wakati wote huiangalia sana mali yake, hata acha mwizi, hataweza kuacha mharibifu, hataweza. Ikiwa watu wanalima mashamba yao, wanalima mashamba yao, na wakiona wadudu wanakuja kwenye nyanya zao, wanachukua dawa wanawapulizia wadudu wale wanaondoka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, pumzi yako ya uponyaji umpulizie mtu huyu sasa. Pumzi yako ya uzima umpulizie mtu huyu sasa, akapate kuwa mzima. Kazi zote za mapepo, majini, nguvu za giza, mashetani ya namna zozote ambayo amemwingilia na kumtesa, pepo mahaba, jini maimuna, namna yoyote ya kansa, chochote kile, iwe ni korona, mateso yoyote ambayo mtu huyu amempata na huenda hata hajui, lakini tayari mdudu ameshaingia ndani yake. Katika jina la Yesu ninaamuru sasa nguvu zote za giza toka ndani ya mtu huyu, toka, achilia mwili wake, toka, achilia uhai wake, toka, achilia uzima wake, toka haraka katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo sehemu mbalimbali duniani, katika hewa, katika anga, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukaifunike dunia hii. Baba, uiponye dunia mbali na janga la corona. Baba, uiponye dunia hii mbali na janga la corona katika jina la Yesu. Baba, waponye watu wa Amerika, waponye watu wa Italy, ponya Baba uweza Uchina, ponya kila mahali, Irani, Iraki, Kuwait, ponya Baba, Spain, popote pale ambapo Baba watu wanaangamia, ponya Tanzania, ponya Kenya, ponya Rwanda, ponya kila mahali, mipaka yote kuanzia mashariki hata magharibi, kaskazini mpaka kusini, katika jina la Yesu. Baba, weka uzima wako, weka afya yako, wafungue watu wako Baba, unawabariki. Awaye yote ambaye amekuwa na mateso, amepooza, kuanzia sasa kupoza huko toeka kuanzia sasa, funguka na uwekwe huru. Baba, weka uzima kuanzia wayo wa mguu utoso wa kichwa, katika jina la Yesu. Mfungue baba huyu, mfungue mama huyu, mfungue kijana huyu. Mtoto amezaliwa hawezi kutembea. Baba, kwa jina la Yesu, miguu yake itiwe nguvu sasa. Ufahamu wake amekuwa kama akili zake zina mtindio, katika jina la Yesu. Baba, umpe ubongo mpya mtoto huyu, aweze kuwa sasa mzima, aanze kuwa na ufahamu, aweze kukaa, aweze kutembea, aweze kuongea kama kawaida, katika jina la Yesu. Wewe roho ya ukimwi, toka ndani haraka. Roho ya mauti, toka kwa mtu. Kansa, toweka kwa jina la Yesu. Mateso kwenye tumbo, sehemu za siri, kwenye figo, kwenye mapafu, kwa jina la Yesu. Baba, weka uzima kuanzia sasa, kuanzia wayo wa mguu hata utoso wa kichwa. Bariki mtu kazi yake, bariki mtu biashara yake. Baba, umwinue kwa utukufu wa jina lako. Chochote anachotia mkono wako ukifanya, ukakibarikie na kukizidisha. Pokea kwa imani, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea baraka, pokea afya kwa jina la Yesu. Umenunuliwa kwa damu ya thamani. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Living Water
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.